Ndio bwana, Jumatatu bwana Konde Boy Mjeshi ameshatoa ile ratiba ya jinsi atakavyowasili na namna ambavyo shangwe za zile tuzo sasa zitafanyika. Mr. Pimbi ni moja kati ya mtu ambaye umezungumza sana, umetoa maono yako kwa kile ambacho umekiona tokea Harmonize alivyoshinda zile tuzo. Hili la Harmonize kuwasili na kutaka sasa tuzo isambae Dar es Salaam nzima, yani mji mzima uongelewe tuzo. Unaionaje? Lakini hapo hapo kuna watu wamejaribu kuposti pia na kuzungumza jinsi wanavyoona wao kwamba Harmonize amechukua tuzo ambayo ni tuzo ya mchongo, kwamba Pimbi yuko zake Marekani anafanya maisha yake, yuko kwenye baa moja kule kubwa maarufu anafanya kazi. Alitokea huku Tanzania, ameanzisha tuzo zake, anachukua wasanii, anawapa tuzo, anazitangaza. Sio tuzo ambazo ni tuzo kubwa kama tuzo nyingine ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara kwa mara. Tupate facts kutoka hapo pia kwenye tuzo ya Harmonize.
Tuzo ni tuzo. Ukisema sio tuzo kubwa, hata MTV ambayo Diamond Platnumz amechukua sio, huwezi ukakompea na BET Awards, huwezi kukompea na Grammy, huwezi kukompea na hizi tuzo kubwa kubwa, huwezi. Kwa hiyo MTV bado ni tuzo ndogo. Kwa hiyo ukija kwenye swala la kusema hii tuzo ndogo, hii tuzo kubwa, ndio maana kukawepo mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweusi, mweupe. Haviwezi vitu vyote vikaenda sawa. Yaani uzito wa BET Awards ukaenda sawa na MTV, ukaenda sawa na Grammy, ukaenda sawa na our Trace. Mbona Trace ni tuzo ndogo? Mbona hawajasema kama ni tuzo ndogo? Na amechukua Diamond Trace. Tena zimefanyikia Uganda. Angalia udogo ule. Mbona hawajasema kama ni ndogo? Wanakuja kusema tuzo zilizofanyika Marekani ni ndogo. Why? Tuzo ndogo, how come Burna Boy anakubali kwenda kushiriki? Tuzo ndogo, Davido, Wizkid wanaendaje kushiriki kwenye tuzo ndogo? Huyo huyo Diamond Platnumz alikwenda kushiriki katika tuzo ndogo. Kwa hiyo kama tuzo ni ndogo, tafsiri ni kwamba hata Diamond asingeshiriki. Maana tumeona hata tuzo za hapa nchini alikuwa anazigomea. Why? Alikuwa anaona ni ndogo. Na kuna tuzo nyingi sana zinaendelea duniani, Diamond anahusishwa lakini hashiriki kwa sababu ya udogo. Hizi kwa nini ameshiriki? Tafsiri ni tuzo kubwa. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie ndugu yangu Carrymastory. Mimi ninachokiona watu wanatafuta namna ya kupotezea hili swala la tuzo za Harmonize na kuzifanya kama ni ndogo, kwa sababu wao tayari wamezikosa na Harmonize amepata tuzo nyingi zaidi. Kwa hiyo wanatafuta namna gani ya kupoza walau kuzifanya watu wazidharau na mashabiki wazidharau, kitu ambacho tayari wamekwisha chelewa. Kukuthibitishia hilo, kama wanatafuta namna gani ya kuzipoza, anayechukua tuzo sio Harmonize peke yake.
Yeah.
Kwa nini kila tuzo anazochukua Harmonize zinazungumziwa? Ni muda mrefu Harmonize hajawahi kuchukua tuzo. Why tuzo hizi Harmonize wamezizungumzia? Kuna tuzo zilitoka za Uganda hapo Rwanda, nani Zambia zinaitwa Zikomwe, wamechukua watu kibao kina Joti. Nani umemwona ana criticize? Hakuna mtu aliye criticize. Kwa hiyo unagundua hapa kuna watu wanaumia namna ambavyo Harmonize anapiga hatua. Lakini kukuthibitishia hilo, angalia fitna na watu wanavyotafuta namna ya kukumaliza. Harmonize alikuwa ameenda Marekani kwa ajili ya kwenda kuchukua tuzo na alikuwa nominated kule na watu walijua. Utambulisho wa D Voice ulikuwa unafanyika Januari, ndivyo ulivyosemekana na ndivyo alivyosema yeye mwenyewe. Why utambulisho wa D Voice umerudishwa nyuma haraka sana? Yaani kurudishwa kwake kumekuwa ni haraka. Nakupa mimi sababu ambazo binafsi na changa karata yangu na ninaziona.
Facts za Mr. Pimbi.
Watu waliona Harmonize amekwenda, amekuwa nominated kule, lakini atafanya performance kule kwenye hicho kilele cha Africa Entertainment Awards USA. Baada ya kuona hili, wakaona swala la Harmonize tunalizimaje? Turudishe nyuma utambulisho wa D Voice, tufanye fujo ili kuzima zoezi la tuzo hizi ambazo Harmonize atazipata na pamoja na performance ambayo Harmonize ataifanya kule Marekani. Lakini Harmonize waligundua na walijua anaenda kufanya video kule na anaenda kufanya collab na dada mmoja anaitwa Mary Berry ambaye pia alishawahi kufanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo waliona hizi project zote wakafikiria namna ya kuzizima zisisikike na kuzima na ili sakata la tuzo lisisikike. Tunafanyaje? Turudishe tarehe ya kumtambulisha D Voice, ambapo yeye kama kule atakuwa anatoka Marekani siku mbili kabla, si tunaliamsha huko. Tukiliamsha tafsiri tunazima sakata lake kule. Na utambulisho wa D Voice umetengenezwa Umekuja mahususi kwa ajili ya kuzima tuzo za Harmonize, lakini kuzima mapokezi ya Harmonize. Na ndio maana umeona Baba Levo ameitwa kwenye ubalozi, badala ya kukaa kuzungumzia ubalozi wake yeye unaomuhusu, badala ya kukaa kuzungumzia utambulisho wa msanii mpya, maana yule ndio chawa wake. Hazungumzii utambulisho wa msanii ambao wanakwenda kuutambulisha, labda maandalizi na nini na kuwatahadharisha mashabiki. Hazungumzii hilo swala, hazungumzii chochote. Anazungumzia swala la Harmonize na kujaribu kuzitoa sifa hizi tuzo ambazo Harmonize amezipata. Lakini tuzo hizi hizo wanazozikosoa zipo kwenye kabati ya Diamond Platnumz.
Diamond alishacho.
Tuzo hizi hizo wanasema ni ndogo, hazifai, zipo katika kabati ya Diamond Platnumz. Tuzo ndogo, wewe unajua kabisa hizi tuzo ni za mchongo, wewe unaweka kwenye kabati yako, zinatafuta nini? Wewe ushawahi kukaa na kitu cha mchongo ukakihifadhi ndani kwako?
Huwezi.
Kikae kinatafuta nini? Si kero. Sasa kama ni tuzo za mchongo, why yeye amezijaza kwenye kabati na ameziweka na anaendelea kuziangalia?
Yeah. Hapo hapo Mr. Pimbi, Baba Levo alisema kwamba zile tuzo yeye ni za mchongo na nini zimeandaliwa ndio, lakini Diamond katika ile siku ya kumtambulisha D Voice, Diamond yeye alisema amefurahishwa na Harmonize kuchukua tuzo.
Si nani, watu wanajaribu kufunika kombe mwanaharamu apite, kwamba wewe umekanyagia, mimi nikikanyagia huku itakuwa kama haileti maana. Sasa unafikiri anachoongea Baba Levo ametumwa na nani? Yaani unafikiri Baba Levo ataongea kitu from nowhere tu kikurupuke kichwani azungumze? Haiwezekani. Tafsiri ni kwamba alichozungumza Baba Levo ndio kitu ambacho kinatoka kwa Diamond, ndio chawa wake, ndio mtu ambaye
Sawa. Lakini hapo hapo Mr. Pimbi, kwenye kuzungumza kwake Diamond kwamba amefurahishwa na Harmonize kuchukua tuzo hizo tatu. Kuna namna nimeona pia, nimepita kwenye Instagram ya media ya Wasafi, nimeona comments jinsi ambavyo watu pia wanatoa maoni yao kwamba ukitokea kitu ambacho kinahusu masuala ya muziki international zaidi, Diamond amekuwa akizungumza kwa upana sana kumhusu Rayvanny kuliko Harmonize. Yaani wote ni watoto wake ambao wametoka kwenye mikono yake, lakini anakuwa positive sana kwa Rayvanny kuliko Harmonize. Facts za Mr. Pimbi. Pengine ile sasa kuonekana kwamba Diamond pengine na Harmonize hawako sawa na nini, labda ndio sababu ambayo inamfanya Diamond kwamba asitake sana kumzungumzia Harmonize public vizuri, pengine ikiwa kama sehemu ya kumpromote na nini.
Nadhani sababu kubwa ni Harmonize, I mean Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, wao ni kama wanafamilia. Yaani Rayvanny ameshakuwa nje ya WCB, lakini bado unaona ni washikaji, wanafanya collab pamoja. Sometimes Diamond akiwa anashoot video yake unamuona Rayvanny, yani bado ni familia. Tofauti na Harmonize ambapo wanaonekana sio familia, ni mahasimu. Kwa hiyo Diamond anaogopa sana kumpa airtime Harmonize, na kwa sababu, kwa nini anaogopa? Kwa sababu ameshahofia ile nafasi aliyokuwa nayo Harmonize tayari yuko kwenye asilimia kubwa sana kuipokonya. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye kumzungumzia Harmonize hachukui nafasi na hatoi nafasi kubwa sana.
Sawa, Mr. Pimbi, umezungumzia hapo jinsi ambavyo tuzo ambazo ameshinda Harmonize na kuzungumziwa kwa udogo wake na tuzo zingine. Juzi tumeona wakati Diamond amekwenda kwenye tuzo ambazo zimefanyika ni Rwanda nadhani, akachukua tuzo na nini, alienda na wasanii wengi wa hapa nyumbani Tanzania. Jux, Zuchu alikuwa ni mojawapo ya wasanii. Maswali yalikuwa ni mengi sana kwa wadau kwamba hizi tuzo inakuwaje, kwa sababu tuzo ambazo zinafanyika Rwanda alafu Harmonize asiperform, ana perform Zuchu na Jux, wakati tunamzungumzia Harmonize ambaye ana Single Again, audio ambayo imefanya vizuri sana kwenye huo mwaka pamoja na video, yani inaonekana kwa mpaka sasa hivi Single Again ndio wimbo ambao pengine umefanya vizuri international kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Inaonekana kama ni tuzo ambazo pia zina mashaka hivi kwamba namna gani zinafanyika, Harmonize kutokuwa nominated au kutokuwa kwenye performance za wasanii ambao walikuwa kwenye list ya kutumbuiza.
Of course tuzo zile za Trace ni kama za mchongo pia, kwa sababu unawezaje kumuinvite Jux ukamwacha mtu kama Harmonize? Unawezaje kumuinvite huyu Zuchu ukamwacha msanii mkubwa kama Harmonize ambaye mimi kwa mimi ukizungumza kwa mwaka 2023 ndio mwanamuziki ambaye ametoa ngoma kali kuliko wasanii wote, lakini pia anashikilia rekodi ya kuwa na streaming nyingi kuliko nyimbo zote. Wimbo wa Single Again una streaming ya almost milioni 40 wakati wenzake wako chini. So unawezaje kumwacha msanii kama huyu ambaye ana the best song Africa mpaka worldwide, Alafu unaenda kuchukua kina Zuchu wanaimba Hani. So hata huko pia wakizungumza mchongo huko, na wao pia tunaanza kwa discuss kwamba tuzo zao nao ni za mchongo. Lakini unaona pia kabisa hata wa Trace walipangiwa na Diamond kwamba mimi nitakuja na Zuchu, nitakuja na Jux. Sio wao Trace walipanga.
Hapo Mr. Pimbi, umezungumza kwamba pengine Diamond hataki kumpa sana airtime Harmonize, lakini Diamond ni msanii ambaye anamiliki media pia, na media ya Wasafi wana hashtag yao ambao wanaita hii ni ya kwetu sote. Ya kwetu sote. Sasa ina watu wanakuwa na maswali kwamba ya kwetu sote, lakini mbona sasa kama inakuwa inabagua hivi, kwa sababu msanii kama Harmonize ambaye anaonekana kuwa tofauti na bosi wa hiyo media hapostiwi vizuri kwenye peji ambazo zina husu media, yani kukiwa na taarifa ya media ambayo inahusu mziki, labda bwana, wasanii wa Bongo Flava wamekaa kikao leo na Basata, wasanii waliokuwepo ni Alikiba, Alikiba atatagiwa pale Harmonize, unakuta Harmonize anawekewa tu ka hashtag au jina tu linaandikwa, hamtaki, kwa maana kama kuna kitu kinaendelea kwenye media pia kuhusu Harmonize. Hii kwako unaionaje kama mtu wa facts na mtu ambaye umekuwa ukiona hivi vitu?
Hilo liko wazi. Wasafi hawataki kumpa airtime Harmonize, na hayo ni maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Diamond mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu Diamond wakati anakuja anaomba popularity ya Wasafi Media, alikuwa anasisitiza kwamba hii ni yetu sote, kauli mbiu, na sisi hata kama mimi nina ubaya na msanii fulani nina tofauti naye, haimaanishi kwamba katika media yangu asipate nafasi na nini na vitu kama hivyo. Lakini hii imekuwa ni tofauti nowadays, tunaona anaanza kubadilika kutoka kwenye ile kauli mbiu, lakini pia kitu ambacho aliwaambia wananchi na Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba mimi binafsi linapokuja swala la media, utofauti wangu mimi na msanii hautakuwepo, swala la media litabaki pale pale. Lakini tumeliona kwa Harmonize limeshindikana, yani hawawezi wakamtagi hata ile kumposti unaona ni mara chache matukio kama haya, lakini unaona Rayvanny anapostiwa kitu kidogo akifanya unaona unamposti na wanafanya hivi. Sasa tuli expect waache, yani ule ubinafsi usiwepo, na ubinafsi na uona mimi ni kwa Harmonize, ubinafsi ule wa kwa Harmonize usiwepo, wamposti vizuri tu, akifanya tukio lolote mposti, kama hivi amechukua tuzo wangemposti hivi, amesema atafanya paredi na nini uwanja wa ndege, ningeona wanamposti. Lakini pia ningefurahi nikaona Wasafi Media na wao wanaenda kuchukua habari, wanaenda kufanya coverage. Harmonize anaingia airport na wao wanakwenda kumpokea, wanaonyesha matukio yote kuanzia barabarani Harmonize anapokelewa mpaka Konde Gang wanapokelewa. Tungeona angefanya hivyo ama Wasafi wangefanya hivyo, tungeamini kabisa kwamba Wasafi kweli hii ni yetu sote. Lakini kitendo cha kubagua wasanii wa kufanya hivi na wasanii huyu tunapaswa kumfanyia hivi na huyu hatupaswi kumfanyia hivi, huyu msanii tunamfanyia coverage na huyu msanii hatumfanyii coverage, hakuna maana ya kusema hii ni yetu sote.
Hiyo slogan ya hii ni yetu sote unaiona pia ikienda sawa kwenye Wasafi Festival? Kuanzia Wasafi Festival imeanza miaka kadhaa mpaka sasa hivi ile performance ya wasanii sasa.
Kuna wasanii bado hawapewi nafasi, na unaweza ukakuta wamefanya vizuri lakini bado hawapewi nafasi. Lakini pia swala la jenda limekuwa ni issue sana kwa Wasafi Festival. Umeona wasanii wengi wa kike wamekosa nafasi ya kupewa kuperform, na tunao wengi tu wapo wakina Sarafina wanafanya vizuri, yuko Nandy anafanya vizuri. Kuna mtu ataniambia Nandy alikuwepo, Nandy alikwenda kwa ajili ya kumsindikiza Billnass, haikuwa show yake yeye. So tulitegemea tuone, kwa sababu kwanza wako wachache kama tofauti na wanaume. Kwa hiyo tulitegemea Wasafi Festival walau tuone almost wasichana wengi, kwa sababu wako wachache kwa wale wanaofanya vizuri. Lakini umeona listi imetoka hakuna wasanii wa kike, na wapo na wanafanya vizuri, wakina Sarafina, wakina Abby Chams, maskini ya Mungu, wasanii wanaimba vizuri, wanafanya vizuri, Nandy, wengi tu wapo wanafanya vizuri, lakini hawapewi nafasi kabisa. Kwa hiyo hilo ni tatizo nadhani Diamond inabidi ajitathmini, kwa sababu zipo media ambazo zimepotea kwa sababu ya staili kama hii. Kwa hiyo kama ataendelea kuwa na staili kama hii, tafsiri kwamba watu wataanza kuwa wanyonge. Wakianza kuwa wanyonge, watatafuta media ambayo kwao watajihisi sio wanyonge. Ndicho ambacho kitamtokea yeye kama kilivyotokea media zingine tumeona sisi kwa macho yetu.
Tumezungumza sana ndugu yangu Mr. Pimbi, tumalize hapa. Jumatatu airport pia utakuwa mmojawapo.
Mimi naenda Jumapili na naenda kulala airport.
Unaenda kulala airport?
Mimi naenda airport kulala, na nawaomba mashabiki Wa Harmonize. Tuungane mimi pamoja na nyinyi. Mimi ndugu yenu. Hamtaniona Jumatatu nikiwa niko pale. Mimi Jumapili natua pale, naenda kulala pale airport, watapiga, wataua, watagaragaza. Wakiniuliza, jamani mimi nimekaa hapa namsubiri Harmonize Jumatatu anavyotua. Mimi na raha gani ya kulala wakati mtu ambaye anaheshimisha Bongo Flava hajafika? Mimi nalala huko, nalala vitu gani?
Una usingizi unapataje?
Nalala usingizi huo naupata gani? Naupata wapi? Kwa mtu ameheshimisha Bongo Flava, ameipa heshima bendera ya Tanzania. Mimi nilale huko nisubiri Jumatatu asubuhi nikampokee? Yaani mimi Jumapili naenda kulala pale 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 airport. Na hawanifukuzi, wananijua mimi ni kihelehele. Hawanifukuzi.
Yeah.
Eh.
Kwa mapema tu Jumapili utaweza msafara kutoka airport mpaka HQ kule Konde Gang
Mapema. Ndugu yangu, mke wangu yupo atanikanda miguu kama nikiuma miguu, kama mwili ukiuma mimi nitasafi. Tena mimi sitaki hata gari, mimi nitakuwa natembea.
kwa miguu?
Ah, kwa miguu mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.